Sasa karibia siku moja mbili zinazokuja nitakuwa nawapatia fact moja kwamba tangu mama ameingia, kwa sababu anataka atufikishe huku, tuanze kuchambua kwamba ilikuwa iwe hivi, sasa iko hivi, ilikuwa iwe hivi, sasa iko hivi. Na nitoe rai ya mwisho leo kwa maana ya kuwaambia viongozi hawa, viongozi wa kijamii, viongozi wa kidini, dini zote, wazee wetu kama wapo, mnakubalije kwenda kwenye uchaguzi mnaojua ni kiini macho? Kwa mfano viongozi wa dini, au na nyinyi ni sehemu ya ukiini macho huu? Hivi mnapokwenda sirini kumwomba Mungu, mnaamini kuna uchaguzi? Mnaamini ACT ni chama cha upinzani? Mnaamini Chaumma ni chama cha upinzani? Mnaamini vile vyama vidogo vidogo, mwingine anakuja na bajaji, mwingine anakuja anasema Mama Samia ataendelea kukaa Ikulu. Hivi wale wanatufanyia zile dhihaka na kwetu, mnaamini kuna uchaguzi? Kwa nini mnasema tumuombe Mungu kwa ajili ya uchaguzi? Uchaguzi gani? Shtuka, chukua hatua, kataa wahuni. Wahuni sio watu wazuri, na wote tusikubali mpaka tutakapo ikomboa hatima ya nchi yetu. Tulikomboa nchi hii 61, 64, Tanganyika 61, 64 Zanzibar, Muungano 64, lakini uhuru wetu unapokwa sasa hivi na wahuni wanaofahamika. Kataa, usikubali. Na mwisho kabisa kwa siku ya leo niwaambieni, Mungu akitusaidia. Sasa hili natakiwa nisiliseme kwa sababu wanasema unapokuwa unaongea mambo ongea kwa akili, usiliseme hili watashtuka. No, mimi nawaambia mapema, Mungu huyu asiyeshindwa anayeishi, Mungu wetu wa mbinguni atakapotuvusha kwenye jambo hili, ile sheria ya viongozi wasishtakiwe iondoke. Hawa watu waanze kujibu tuhuma na matumizi mabaya ya madaraka wakati wako madarakani. Na niwaambie, wala sio kazi ngumu, ni pale bungeni tu, asilimia huku ya wabunge, asilimia huku ya wabunge, mbona sheria inabadilika? Tunajikuta tumepata bahati na sisi kama taifa tumefunga mstaafu wa urais. Itaweka heshima kubwa kwenye nchi yetu kama wasipokubali kuheshimu mamlaka ya wananchi. Ningekuwa kule Cuba ningewaambia hasta la victoria siempre.